Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Tanzania imetajwa kuongoza miongoni mwa nchi nne zisizo na usalama wa vivuko barani Afrika kwa mujibu wa tafiti za kidunia imefahamika. Akizungumza kwenye mkutano wa kimataifa wa wadau wa usalama wa vivuko barani Afrika, mkutano unaofanyika jijini Dar es Salaam, Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Zanzibar, Dr. Khalid Salum Mohamed amesema lengo la mkutano huo ni kuangalia sababu zinazochangia kuwepo kwa ajali nyingi baharini na katika mazingira mengine ya usafirishaji majini, kutatua changamoto zake.
Halijapewa mkazo unaostahili. Mkazo mkubwa uko katika meli ambazo zinasafiri kwenda katika bahari kuu na sio hizi ferry boats ambazo tunasafiria katika mwambao wetu. Mfano kutoka Zanzibar kuja Dar es Salaam, Mombasa. Hii haijapewa mkazo unaostahili, lakini kwa ujumla imeonekana kwamba ajali nyingi sana zinatokea katika vyombo hivi, na ajali hizo zinasababisha maafa makubwa, vifo, watu kuumia, lakini pia na mali kupotea. Na tuna mifano hai, tuna mifano pale Zanzibar kwa mwaka 2011 tulipata ajali mbaya sana, ajali ya MV Spice Islander, lakini ukafuatiwa na ajali nyingine mwaka 2012 ya MV Sky. Lakini tunakumbuka MV Bukoba na ile ajali iliyotokea karibuni kule Ukerewe, lakini hii ya juzi iliyotokea Kigoma. Na ajali hizi zinatokea mara kwa mara, vyombo vidogo, bahari wakati mwingine inakuwa sio nzuri, lakini pia tunahisi kuna haja ya kujenga uwezo.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Jumanne Magazi wa Zenj TV.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.